Mchungaji. Bwana ndiye mchungaji. Naweza kumalizia na neno mchungaji mwema, ila usiweke mchungaji wangu, kusema Bwana ndiye mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Bwana ndiye mchungaji? Na Bwana ninayemzungumzia hapa leo ni ile Bwana yenye herufi kubwa, yaani nikimtambulisha Mungu Bwana wa majeshi, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeniumba mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ndiye mchungaji katika maisha yetu. Kazi ya mchungaji ni ipi? Kwanza, kuhakikisha mifugo inakaa sehemu salama. Kama ni uzio atatengeneza, na kuhakikisha mifugo hiyo inakula na inakunywa pia vile vile, lakini kuiongoza katika njia nzuri, amen, katika mtembeo na njia ile yenye usalama, kwa sababu mchungaji aliye mwema kwa wanyama wake hapaswi au hapendi baya lilikute mifugo yake. Ndio maana anaweza kaacha kundi kubwa la kondoo au mifugo kwa sababu ya mfugo mmoja umepotea na anaenda kuutafuta. Sasa hao ni wachungaji hawa tuliowazoea, lakini leo hii ninakuletea mchungaji ambaye ni Masihi Yesu Kristo, ambaye anasimama kwenye maisha yetu kama mchungaji anayetuchunga, anayetuangalia, anayetuhakikisha tunakula mimi na wewe, anayehakikisha tunakunywa vizuri, anayehakikisha tunalala sehemu iliyo nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana, na kuhakikisha zizi letu pia liko katika hali nzuri. Fungua Yohana sura ya 10 mstari wa 11. Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tutaka uelewe kuanzia sura ya 10 alikuwa anazungumzia kwa habari. Ngoja tuanze sura ya kwanza ili upate picha nzuri. Anasema Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye watoapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Hapo anazungumzia kondoo wale walio wa kwake. Methali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba nijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuishie hapo, tumeishia mstari wa 15. Ukifuatilia story, Yesu amejitambulisha yeye ni nani kwa watu. Amen. Na anaweka ishu ya uhakika, yani hakika, yani ishu ya kuelewa iliyo kamili ya kwamba yeye ndiyo mtu wa usalama zaidi. Amen. Yeye sio kwamba ni mtu aliyeajiriwa, hapana, bali yeye ndiyo muhusika wa kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muhusika wa kondoo, yani yule mwenye mali Kwa wale mifugo ndio Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anawaambia hapa. Anawaambia yeye si kama mshahara, yaani yule anayeajiriwa, kwa sababu ni rahisi kuona mbwa mwitu na kuacha kondoo akakimbia, bali yule mchungaji mwenyewe ambaye anahusika na kondoo wale walio kwake atapambana kwa ajili ya kondoo zake. Analeta picha hiyo kujifananisha ili watu wajaribu kumuelewa kwamba yeye ni nani na amekuja kwa kazi ipi, amekuja kufanya nini na kwa nini anakuja na taswira hiyo maishani mwetu sisi. Ni kutuhakikishia au kutupa hakika ya kwamba yeye ni mchungaji bora maishani mwetu. Hayuko tayari kumwacha mbwa mwitu atutafune mimi na wewe, hapana. Hayuko tayari kumfaidisha mtu mwingine, hapana. Utayari wake yeye ni kupambana na yule atakayekuja kukushika wewe. Hiyo ndo kazi ya mchungaji. Anajipa taswira hiyo ili aeleweke ya kwamba ana uchungu na kondoo zake ambaye ni mimi na wewe. Na anasema yeye ni mchungaji mwema, na ndivyo ilivyo. Alitoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe. Manake nini? Alikuwa yuko tayari yeye kudhuriwa, wewe ukabaki na amani. Alikuwa yuko tayari kupigwa mijeledi, wewe ukabaki umestarehe. Alikuwa yuko tayari kuacha enzi na utukufu juu mbinguni ili wewe upate wokovu. Alikuwa yuko tayari kuacha mazuri kwa baba yake kwa ajili yako mimi na wewe ili upokee uponyaji. Alikuwa yuko tayari kuiacha utukufu wote, kuacha mamlaka yote ambayo Bwana alikuwa amempa kwa ajili yangu mimi na wewe ili utakasike. Alikuwa yuko tayari kuacha kila kitu alichokiacha kule mbinguni kwa ajili yangu mimi na wewe kuturudisha zizini. Kwa nini? Ibilisi alitupola mamlaka. Tulikuwa ni kondoo tuliotawanyika. Ndio picha anayozungumzia hapo. Kuna picha mbili, kuna Ibilisi na Yesu mwenyewe. Aliyemtangulia ni yule aliyeharibu, na anayesema huyo siye, bali ni mwivi. Na ndo kazi ya Ibilisi. Mwivi ila haji tu aibe, ni kuchinja, kuua na kuharibu. Ndo kazi ya Ibilisi. Lakini yeye amekuja kwa ajili ya kutupa uzima, kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo hakuja kama mbwa mwitu, hapana. Alikuja kama mchungaji mwenye uchungu na kondoo zake. Anapowaona wametawanyika, anawarudisha zizini na kuwafungia mahali palipo salama. Lakini kazi ya Ibilisi ilikuja ni kuwa ni kutawanya. Kwa hiyo alipotutawanya, Kristo akaacha enzi kwa ajili yangu mimi na wewe na kuja kuturudisha tena zizini, kwa sababu yeye ndiye mchungaji kwetu sisi. Yeye ndiye mwenye uchungu na kondoo zetu, na kondoo ambao ni mimi na wewe, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na wala si Ibilisi. Na ndio maana anasema yeye si kama wanaoajiriwa. Amina. Hawezi kukubali kumwacha mbwa mwitu. Ndio picha halisi. Hakukubali kuacha Ibilisi aendelee kutawanya kondoo zake. Hapana. Kwa sababu yeye sio mtu aliyeajiriwa, hapana. Yeye ndio mhusika aliyetumiliki sisi. Alipoona mbwa mwitu anazidi kutawanya, akashindwa kuvumilia. Ndio picha inayojieleza kwamba yeye ni mchungaji. Kwa sababu asilimia kubwa anaelewa walikuwa watu wa mifugo. Kwa mfano huo at least wangemuelewa yeye anamaanisha nini. Leo hii Masai yuko razi kupambana na simba kwa ajili ya ng'ombe zake. Yuko razi kupambana hata na mbwa mwitu kwa ajili ya mifugo ya kwake yeye. Ndiyo picha aliyokuja nayo Masihi kwetu kama mchungaji. Ibilisi alitutawanya, alimweza baba yetu Adamu, akatutoa kwenye agano, akatufarakanisha na Mungu wetu tukawa mbali. Ile picha haikuwa nzuri machoni pa Bwana, kwa sababu yeye si mtu aliyeajiriwa, bali yeye ni mmiliki halali wa maisha yetu. Yeye ni mmiliki halali wa hii miili yetu. Yeye ni mmiliki halali wa mimi na wewe. Ikampa uchungu, akasema hapana, haiwezekani. Lazima nije duniani kuweka mazingira sawa, kutengeneza, kuwarudisha tena zizini, kwa sababu tulikuwa tumetawanyika, hatuna malisho, hatuna kunywa, hatujui pa kulala. Lakini mchungaji mwema akaja akaturudisha tena zizini. Na anasema anawajua walio wake, kwa alitufahamu, ndio maana akakubali kuiacha enzi. Kwa hiyo leo hii tunamzungumzia Kristo kama mchungaji, sio mtu aliyeajiriwa.
Kuna wachungaji wengine wanaajiriwa, kuna wale wachungaji ambao ni wamiliki wa ng'ombe kama wanavyofanya Wamasai. Wako radhi kuhama hata maeneo. Ndio maana unakuta wanatawanya tena, leo utakuta ameingia Msumbiji, kesho ameingia Kenya, kesho ameingia Uganda, anatafuta malisho ya wanyama wake. Lakini rahisi mtu uliyemwajiri kukwambia bwana, malisho hamna, ng'ombe zako hizo hapo nimeziacha, akaondoka. Ila yule mwenye umiliki halali si rahisi kuacha kondoo zake wateseke, ambaye pia taswira hiyo anayo Masihi. Sio rahisi kutuacha mimi na wewe leo hii tuhangaike. Sio rahisi kutuacha mimi na wewe leo hii tutaabike. Ndio maana mwaka huu akaja na neno la kwamba tutakula matunda ya agano la baraka. Ile ni picha na taswira kwamba yeye ni mchungaji. Anahakikisha kula yetu, anahakikisha kunywa kwetu sisi, anahakikisha tunalala wapi na tunalala vipi, na anahakikisha ulinzi. Waliochunga nadhani watakuwa wanaelewa. Sio rahisi ulale wakati kondoo, wakati mifugo inakula. Sio rahisi. Kwa sababu unajua muda wowote anaweza katokea adui na kukuibia. Anakuwa yuko macho kuangalia mifugo popote inakoenenda. Wakizidi anawarudisha, wanasogea karibu. Ndo kazi ya Masihi. Ndo kazi ya Kristo leo hii. Tumeijua baraka, ndo picha ya mchungaji. Tumeijua mema mwaka huu, ndo picha ya mchungaji. Tumeijua mazuri mwaka huu, ndo picha ya mchungaji. Ni mchungaji mwema. Kuacha enzi ile ni picha tu ya kwamba anatupenda. Sio rahisi mwanadamu kujitoa uhai wake kwa ajili yako wewe. Zile vitu ziko kwenye movie, sio uhalisia. Leo hii mama yuko radhi kumuua mwanaye. Wangapi wa mama wanawatupa watoto wao vyooni? Wangapi? Wangapi mama anamtelekeza mtoto hospitali na alibeba ile mimba miezi 9? Wangapi? Lakini si Masihi. Lakini sio Yehova. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini si Masihi, si Yehova. Yeye hayuko hivyo. Yeye ni mwenye upendo mwingi. Kuacha utukufu kwa ajili yangu mimi na wewe sio kazi rahisi. Swali simple tu. Leo hii mwanao akiiba akaenda gerezani, uko tayari uingie gerezani kwa niaba yake? Wamama mko hapa. Uko tayari uingie gerezani kwa niaba ya mwanao? Eh? Sasa hiyo ni simple tu, lakini Masihi alikuwa yuko tayari kutoa uhai kwa ajili yetu sisi. Ndivyo alivyo mchungaji. Leo hii ukiataki ng'ombe wake pale au akimwona simba, yuko tayari kuutoa uhai, lakini ule mfugo ule usiliwe. Kwenda kupambana na kitu chenye hasira au kitu chenye uwezo kinachoweza kukuangamiza wewe si kazi rahisi. Kama binadamu tunafanya hivyo, basi Masihi anafanya hivyo zaidi. Amen. Amina. Kristo ndiye mchungaji mwema. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hakuwa tayari kumpa Ibilisi watu wa kwake yeye awamiliki. Hapana. Alikuwa hayuko tayari na hayuko tayari kutoa kondoo zake wakamilikiwa na watu wengine. Hapana. Kwa hiyo taswira leo mtazame kama Masihi, kama mchungaji. Anahakikisha kula yako. Ndio maana anaahidi kwa habari ya baraka. Anaahidi kwa habari ya uzuri, kwa habari ya utele. Amen. Kama Kristo ndiye mchungaji kwetu, lazima tumjue na tumfuate, sababu yeye ndiye uzima kwetu. Amesema anawajua walio wake, naye walio wake wanamjua. Amesema hapo kwenye ule mstari wa 15b, mstari wa 14, nao walio wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi. Leo hii ni rahisi mifugo kumjua anayemmiliki, si ndio? Mimi na babu yangu mmoja alishafariki upande wa mama, alikuwa akitoka nje akipiga kuku kama zote zinatoka huko porini zinamfuata zilipo. Na mimi kesho yake asubuhi nikaamka nikajaribu, wananishangaa wanaona, hii sura hii mbona ngeni? Na hii sauti mbona kama hatujawahi kuiona hii? Ikoje ikoje hii? Nilipiga hiyo siku niliambiwa lisha kuku. Nilimuomba ni kazano kazanavyo, wananiangalia tu. Wanakuja hapo wakifika Hii shape hii sio ile ambayo tumeizoea. Hii rangi hii sio ile ambayo tumeizoea. Hii namna ya uhitaji ni yenyewe, lakini ule mruzi ule, ile aina ya sauti ni tofauti. Sasa kama mifugo wanamjua vizuri mchungaji wao, mmiliki wao, na sisi hatupaswa tumjue Masihi wetu vizuri zaidi. Kama mifugo inamfahamu anayewamiliki na anayewalisha, na sisi pia yatupaswa tumfahamu Kristo zaidi. Kama yeye ndiye mchungaji kwetu, lazima tujue namna gani ya kutembea naye. Kama yeye ndiye mlishaji kwetu, lazima tujue namna gani ya kumfurahisha. Kama yeye ndiye anayetuhakikishia usalama maishani mwetu, lazima tujue namna gani ya kutembea naye vizuri. Tujue wapi anataka tuwe, kwa muda gani, saa ngapi, na nani, tufanye nini. Mbwa, ukifuga mbwa ukazoesha kula saa 3 usiku, si wanazoea? Ikipitiliza wanaweza wakabomoa banda, kwa wale ambao tumepata bahati ya kufuga mbwa, si ndio? Ikipita time tu kule pu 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 linaanza. Wanajua majira na nyakati ya bwana wao kuwaletea msosi. Kwa hiyo wakiona mambo hayajaeleweka, lazima wapige kelele kuuliza, bwana wewe vipi? Ndivyo iwe mimi na wewe. Tumfahamu Mungu wetu namna utendaji kazi wake. Tunapoona ndivyo sivyo, tupige banda tuulize, kwani vipi? Kama sisi tumenenda ndivyo sivyo, basi tukae vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni mwema kwetu. Yeye anatuchunga. Anahakikisha maisha yetu yanakaa kwenye mstari. Anahakikisha tusitoke nje ya reli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni banda pale, atatujengea pale na anahakikisha kila siku anakuja kutusafishia. Kama yeye Kristo anatujua, basi hatupaswa na sisi pia kumfahamu yeye. Kama ambavyo mifugo wanaijua mchungaji wao, na sisi kama tulio wa kwake, kondoo zake, tumfahamu mchungaji wetu yuko vipi. Mimi mchungaji wangu ni Kristo. Wewe mchungaji wako ni nani? Amen. Mimi mwalimu wangu ni Yesu Kristo. Wewe mwalimu wako ni nani? Tuyafuate haya. Amen. Hivi wangapi kwanza hapa wamewahi kufuga au kuchunga? Wangapi? Hivi ukiona mnyama msumbufu si unamcharaza? Tena kuna muda mwingine si tunachinja? Unafunga kabisa. Na babu yangu alikuwa kuku akileta ukorofi, si unajua muda mwingine anakula, anakuja anakula pale chakula, anamfukuza. Kesho akirudi tena anampiga, siku ya tatu anachinja. Msumbufu anaisumbua huko. Sasa kama sisi tunakereka, basi tukienenda ndivyo sivyo tunamkera pia mchungaji wetu. Kuna wakati hatupati malisho kwa wakati, hatupati maji kwa wakati, hatuenendi kwa wakati kwa sababu tunamkera yule anayetuchunga. Hatumwachi atuchunge kwa utulivu. Tunamsababisha anatuchunga huku akiwa anatuhangaikia pia na sisi. Hivi kondoo anayetulia, mchungaji si ana neema zaidi? Si atakuwa busy pia kuhangaika na mambo yake mengine na kuhakikisha usalama zaidi? Lakini akiwa anahangaika hangaika, yani ifike point tuwe watu watulivu, ili mchungaji huyu ajue namna gani ya kutuchunga vizuri zaidi. Na anasema pale mwanzoni, wanaisikia sauti yake na kumfanyaje? Wanamfuata. Wewe unafuata sauti ya nani? Kaongelea pale kuna aliyemtangulia ambaye ni mnyang'anyi na mwivi. Tunatakiwa tuwe makini. Lazima tujue sauti ya mchungaji wetu ni ipi. Kumfuata, picha anayozungumzia hapa Kristo ni ile mchungaji anatangulia mbele, kondoo anamfuata nyuma. Wale kondoo, na kondoo mara nyingi wanakuwa ni watii. Amen. Sio wagumu katika kuchunga, si ndivyo? Tofauti na mbuzi, si ndio? Tofauti na kondoo, kwa tofauti na ng'ombe. Picha anayoileta hapa Masihi ni ile yeye anatangulia mbele, mifugo wanamfuata nyuma kwa sababu anajua mchungaji wetu ndio yule pale.
Akiwapa kisogo, lakini akipiga mluzi wanajua sauti ya Bwana wetu ni ile pale. Ndio picha anayozungumzia Kristo. Wewe unamfuata nani nyuma? Unaitii sauti ipi? Sauti ipi unaifuata? Kuna wakati hatupati malisho kwa wakati au hatupati mahitaji kwa wakati kwa sababu sauti tunazozifuata sizo. Kasema tunawafuata wale waliopitia dirishani wakati mwenye kondoo anapita wapi? Mlangoni. Wanaposikia sauti wanamfuata, wanajua huyu ni wa kwetu. Umesikiliza sauti ya nani? Mkristo maana yake ni mwana au mtoto wa Kristo. Kwa taswira nyingine, wewe ni kondoo wake. Ya kupaswa kuisikiliza sauti yake na kumfuata yeye. Yeye anatangulia mbele, sisi tunafuata nyuma. Sasa wengi wetu leo hii anatangulia mbele, tumeingia kulia, tumeingia kushoto, alafu tunalalamika Mungu umetuacha, wakati sisi ndio tumeiacha barabara. Ukitaka kustarehe, ukitaka kuburudika, mfahamu mchungaji wako ni nani, ambaye ni Masihi. Mjue yeye vizuri, kwa sababu anasema yeye anawajua walio wake na walio wake wanamjua. Manake pale kuna exchange. Manake taswira nyingine anayoisema, anajua wale wanaomfahamu, tunajua ni nini yatupasao kuyatenda juu yake au dhidi yake ili apate kutubariki sisi. Tunaongelea kwa habari ya baraka, si ndivyo? Lazima tumjue Mungu wetu huyu. Taswira ya kujua kuna vitu vitatu: kutii neno, kulitendea kazi neno. Kwenye kumjua Mungu kuna mambo hayo mawili. Kutii, kuna mambo matatu: kusikia, kutii, kulitenda neno. Wengi wetu tunasikia lakini hatutii. Na ndio maana Kristo kuna mahali alisema hivi, yule anayesema siendi lakini akaenda, na yule anayesema naenda afu siendi, nani ametii? Jina la Bwana libarikiwe sana. Barikiwa pastor. Sio tu kusikia, utii. Na kutii ni ile process ya kuchukua hatua kwenda, na ukishakwenda unaenda kulifanyia lile ambalo amelitaka. Kwa sababu hata kama umetii umeenda na hujatenda, hujakamilisha ulichoambiwa, ulichoagizwa ufanye. Mwambie nenda Gongo la Mboto kachukue mchele. Ukasikia ukaenda Gongo la Mboto ukarudi na bila mchele, na mchele uko pale. Neno litakuwa limefanywa kazi. Kwa kuna hivyo vitu vitatu: umelisikia, umelitii, afu ukalitendea kazi. Ndio process inayounganika hapo na kusema huyu mtu anamjua mchungaji wake. Ndio inaleta utambulisho kwamba wewe unamjua Mungu wako, kwa sababu hivyo vitu vitatu umevizingatia. Nje ya vitu vitatu sio rahisi kusema unamfahamu anayekuhudumia wewe. Nje hapo ni kazi bure. Na ndio maana ukisoma hapo ile sura ya 12:13, mtu wa mshahara wala si mchungaji ambaye kondoo si mali yake, umuona mbwa mwitu tu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Hakikisha unamjua ambaye mambo ya kuhusu kondoo yanamhusu yeye, ambaye ni Masihi. Huyo ndo wa kumsikia, wa kumtii na kumtendea kazi. Ukienda kinyume, ndugu yangu, utaingia kwa watu wa mshahara. Watakuja mbwa mwitu wanakuacha unatoa macho, unararuliwa, shughuli yako imeisha hapo. Unataka kulishwa, unataka kunyeshwa, unataka ulinzi, unataka kutunzwa, lazima umjue Masihi. Na kumjua Masihi ni hivyo vitu vitatu: ulisikie, ulitii na kulitendea kazi neno lake. Kuna vitu nataka niviongelee. Faida Bwana kuwa mchungaji kuna faida ipi? Au nini utapata Bwana atakapokuwa mchungaji kwako? Yeye akiwa mchungaji, yani anakuja na vitu gani? Anaposema yeye ni mchungaji, anamaanisha nini? Ndani ya kuchunga kwake ni mambo yapi ambayo yako pale? Ni vitu gani vinavyoambatanisha na kusema huyu ni mchungaji? Ni yapi utayapata katika ile namna atakao kuchunga yeye? Nini utapata? Faida ipi? Tutadili na Zaburi ya 23 na hiyo Yohana 10. Amen. So, jambo la kwanza, hupungukiwi na kitu. Faida ya kwanza, hupungukiwi na kitu. Na hii aliona mwenzetu Daudi, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna kitu nilikuwa na kitafakari nikajiuliza, Daudi aliona nini? Kwa sababu hapa ule mfano wa uchungaji mwema ulikuwa bado, hii ni agano la kale. Lakini kuna namna ambayo alimtambua Mungu kama mchungaji. Historia yake alikopita wakati anawindwa, aliona ulinzi wa Bwana. Historia yake wakati anapita, alipokuwa milimani, aliona ulinzi wa Bwana. Alipokuwa kule, aliona mkono wa Bwana ulipokuwa pamoja naye. Faida ya kwanza ya kwamba hutapungukiwa na kitu chochote kwenye maisha yako, Bwana anapokuwa mchungaji, unapomruhusu yeye akuchunge. Kuna wakati tunakuwa na tunapungukiwa kwa sababu hatuna mchungaji mwema ambaye ni Kristo. Kuna vingine havitimii kwa sababu yule anayetaka kulitimiza, yani Kristo, tumemtoa nje ya reli. Nilikuwa natafakari Daudi, kitu gani amekiona? Nini kilimtambulisha na kumuona kwamba Bwana ni mchungaji wake, hawezi kupungukiwa na kitu? Wakati kwa taswira hii, kipindi hichi hata Masihi bado hajaja, kulikuwa hakuna wokovu, hajatufia msalabani bado, lakini kwa aliyoyapitia akaelewa, hii si kawaida, huyu ni mchungaji wangu, mimi ni kondoo kwake, niko ndani yake, nimehisi sijapungukiwa na chochote. Alihisi utele. Hiyo ni faida kubwa. Aliona chochote anachokihitaji anacho. Kama ulinzi, mkono wa Bwana aliuona. Kama ni kula aliona. Kama kuheshimishwa aliona. Kama ni kumiliki aliona. Taswira ikaja kwamba niliye naye huyu ni mchungaji, niliye naye huyu mtu ana uchungu na mimi. Kwa sababu sifa mojawapo mchungaji ni yule mwenye uchungu na kile kitu anachokichunga. Mwenye uchungu na maisha yetu ni Kristo. Ukiwa naye yeye, kupungukiwa si rahisi kiasi hicho. Kwa sababu tunaweza mambo yote katika yeye, tufanyaje? Atutiaye nguvu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa yeye mhusika ana utajiri, alafu anakuchunga wewe, unakupungukiwa. Ukisema tu moja, analeta maziwa. Ukilia anajua huyu ana kiu, anakuletea maji. Ukilia sana anajua huyu ana usingizi, anakutafutia mahali pazuri pa kulala, anakutafutia mavazi. Maana yake nini? Huyu ambaye anatuchunga, huyu ambaye sisi ni kondoo kwake, taswira alionayo kwetu sisi ni kwamba kutusababishia utele. Tukimpata yeye tumepata vyote. Kama ambavyo kondoo akimwona mchungaji wake anaamini kwamba hapa, au kuku anaamini kwamba hapa nilikuwa na njaa, sasa naenda kushiba, kwa sababu mmiliki wangu nimemuona, si ndivyo? Kwa wale ambao tumechunga, ulikuwa kama umetoka umeenda mishemishe zako, umerudi jioni, akikuona hata kama ni mbwa unaona anatingisha tingisha mkia, Mmiliki wake amerudi. Kama ana njaa atalialia hapa, anajua kuna chochote kitu atakipata. Je, kwa wana wa Mungu si zaidi? Daudi alilitambua hilo ya kwamba aliye naye ni mchungaji mwema kwake. Akaona ile kupungukiwa ile haipo. Akaona ana utele. Akaona mbona kama kila kitu ninachokihitaji napata, tena kwa wakati sahihi, kwa namna anayojua yeye, kwa njia anazozijua yeye, sio kwa akili zangu hapana, sio kwa nguvu zangu hapana, sio kwa namna yangu hapana, sio kwa neema yangu hapana, sio kwa ujasiri wangu hapana, ni kwa namna anayojua yeye. Na hii ni ile aliamua kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, ndio akatambua hilo. Ukiwa nje na mapenzi ya Kristo si rahisi kulitambua hilo, kwa sababu ukiwa nje ya mmiliki wako utajuaje mmiliki wako anachokifanya sasa hivi ni kipi? Kuku akiwa nje ya nyumba atajuaje chakula kinachopikwa sasa hivi ni kwa ajili yake? Si anazurura. Alitambua hilo baada ya kukaa ndani ya Kristo, baada ya kukaa ndani ya Masihi, akaelewa, nimekaa sehemu salama. Kupungukiwa na kitu kumebeba vitu vingi. Hata usalama maisha yake aliyaona mikononi mwa Bwana kuna usalama. Aliwindwa, lakini Bwana siku ya siku akamletea yule adui anayemwinda mikononi mwake, akamwambia huyu hapa, mfanye unavyomtaka. Lakini akamwacha akasema huyu atapigwa na Bwana. Unapokubali Masihi akuchunge, hupungukiwi na jambo. Chochote unachokihitaji unakipata. Kama kondoo zake sio rahisi aruhusu mbwa mwitu atupige. Itafika kipindi tutakuta mbwa mwitu amenasa kwenye mtego, wewe ndio umeshika panga, unalo la kumfanya. Anakupigania, anakutetea. Inafika kipindi anayekunyanyasa anamleta mikononi mwako. Inapendeza hiyo. Yaani kuna namna Mungu mwenyewe anakuheshimisha. Yaani anakuona una thamani. Anamtoa adui yako wewe huko aliko, anakuleta mpaka mikononi mwako. Anakwambia mwanangu, huyu hapa, mfanye unachomtaka. Imekaa vizuri hiyo. Amen. Amen. Daudi aliliona hilo, ndio maana akaona, mchungaji huyu sijapungukiwa na kitu. Aliyekuwa anamuinda, aliyekuwa anataka kumuua, mwisho wa siku Bwana mwenyewe akamleta kwa Daudi. Huyu hapa. Alafu kuna ule mpambe ule wa Daudi, anamwambia, yaani moja tu, sirudi ya pili. Moja, yaani nikienda raundi moja nimemaliza kazi. Moja. Kuna watu wanajua kulipiza kisasi bwana. Yaani ule mpambe muhusika hana hiyo hasira, mpambe ana hasira. Wapambe wana shughuli zao. Kwa lugha ya Kiswahili ndio wanaitwa chawa, eh? Wana shughuli zao. Si ndio hivyo? Siku hizi nasikia sikia si chawa, si nini wale wapambe. Mtu anatembea na wapambe wake wanaitwa chawa. Wana shughuli. Wanakuwa na hasira kuliko wenye mali. Wanakuwa na viherehere kuliko wenye mali. Mwenye mali amekukopesha wewe, unashangaa mpambe anakudai. Tena anakuja mpaka nyumbani kwako asubuhi. Unamuuliza, kwani ni wewe? Wewe inakuhusu nini? Unajua Daudi alijibu nini? Huyu ni mtumishi wa Bwana. Mungu atampiga mwenyewe.
Amen.
Mungu aliona yeye, huu ni ukomavu. Unajua kwa nini? Sio rahisi kutamka vile, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake ni nani.
Amina.
Yaani hakuwa na haja ya yeye kulipiza kisasi kwa sababu anamjua Masihi wake atamlipizia kisasi.
Amen.
Ndio neno analolisema Kristo, na wajua walio wangu nao walio wangu wananijua. Daudi alimfahamu Masihi, hakutaka kujichukulia hatua mikononi, kwa sababu anamfahamu anayemtumikia ni nani, anamjua anayemlisha ni nani, anamjua aliyetetea siku zote ni nani. Akatumia kauli moja tu kwamba hapana, Bwana atampiga mwenyewe.
Amina.
Maisha yake, kila kitu chake Daudi ilikuwa ni mkononi mwa Bwana. Akasema huyu Mungu atamshughulikia. Huko ndiko kumjua Bwana.
Yeye ni Bwana wa majeshi. Sina haja kunyanyua upanga na kuua, atanisaidia kulipiza kisasi. Mimi nasonga mbele. Mshakuona kondoo anaua simba? Ha? Mshakuona kondoo anaua simba? Mshakuona kondoo anaua simba? Ila mchungaji si ndo anaua? Ndio taswira ya Kristo. Atakusaidia kulipiza kisasi. Wewe una relax. Kazi yako ni kula, kazi yako ni kunywa. Ukisikia mluzi na wewe unaamka zako asubuhi, huyo uelewi hii ni Samaria, Yudea au wapi. Akitangulia mbele na wewe nawe unaanza zako nyuma hapo, unatingisha tingisha mkia, huyo unamfuata mchungaji. Si usalama upo? Amen. Tunaona kama mitume anaaga tu nyumbani. Bana leo naona kama Yudea hivi, hasa 12 ameona amerudi. Na tusio waulizaji ulizaji. Maana ilifika kipindi ikabidi waulize, unajua bwana tunakufuata sana hapa tuelewe. Hawakuelewa kwamba mchungaji ni yeye. Baadaye ndo akaja kupata taswira kwamba pale hatukukosea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Faida ya pili, anakuongoza katika njia bora. Zaburi 23 mstari wa 3. Huinuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kuna namna Daudi alielewa njia alizokuwa anapita ilikuwa ni njia za haki kwa ajili ya Bwana kujitolea utukufu. Kwa hiyo ni faida namba 2. Masihi anapokuwa mchunga kwako, anakuongoza katika njia iliyo bora. Hivi mchungaji anaweza kumpitisha kondoo wake kwenye miba? Ha? Mchungaji anaweza kumpitisha kondoo wake kwenye miba? Na ndo picha ya kwamba faida ya Bwana kwa mchungaji, yeye ni njia, kwa sababu ameeleza kwenye Yohana 14:6 hapo. Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Unaona namna Mungu anapocheza hapa? Anacheza kama kiongozi, anatangulia mbele. Na muda huo huo anacheza kama yeye ndo njia. Yaani kupita kwako unapita kwake yeye. Na anasema yeye ndo kweli na uzima. Maana yake njia atakao kupitisha Masihi kama mchungaji sio kukusababishia umauti, bali ni kukusababishia, yaani ile kweli iliyowekwa pale ni hakika. Hakika, mwambie mwenzio hakika. Yaani ni kitu ambacho anakuhakikishia hutokaa upotee. Maana yake ukifuata njia nyingine una umauti. Kwa hapa anacheza namba 2, akwamba yeye ndo njia, ukimfuata una uzima tele maishani mwako. Sometimes tunasemaga Bwana ametoa, Bwana ametoa. Hamna, sio kila kitu Bwana ametoa, Bwana ametoa. Uongo. Tusimsingiziage Mungu. Tusimsingiziage Mungu. Wewe mtu alikuwa anaendesha gari spidi 180 kwenye kona, akakutana na mtu uso kwa uso, unasikia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu ya wapi? Ya wapi? Kuna mambo mengine tunafanya ya kitoto afu tunamsingizia Mungu. Amen. Jisaidie nami nitakusaidia. Unaanza kutafuta msaada pembeni. Alafu baadaye akikuzidi akikubeba unaanza kusema mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ya wapi? Mapenzi yake ni uzima. Neno aliloliachilia kwako lazima litimie. Akisema hiki inakuwa hivyo na ndivyo sivyo.
Unataka kupita njia iliyo bora, unataka kufanikiwa, mfanye Bwana kuwa mchungaji kwako. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Uzima unaohitaji uko mikononi mwa Kristo. Kweli unaoitaka iko njia ambayo Kristo atakupitisha. Kinachotukosi ni ile njia, kwa sababu yes of course njia ni nyembamba, nayo inaelekea uzimani, na njia hiyo hiyo ndio Masihi. Maanake anapokupitisha wewe, anajua kule mbele hatima yako ni ipi. Kama neno lake linavyosema, anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, wala si mabaya, kutupa tumaini siku zetu za mwisho za maisha yetu. Anaandaa hatima iliyo bora. Yamkini mwanzo kulikuwa kuna utelezi, lakini anahakikisha hatima ya mwisho inakuwa ni hatima yenye utukufu, hatima yenye heshima, hatima yenye uhodari, hatima yenye kuheshimika. Kuna wakati unapopita, lakini yeye haangalii hapa, anaangalia kule mbele, ni nini ataenda kufanya kwenye maisha yako. Hautakufa kwa aibu, hautapotea kwa kuaibika. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu, ndivyo ilivyokuwa kwa Gideon, ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim, ndivyo ilivyokuwa kwa Isaka, ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo, ndivyo ilivyokuwa kwa kina Petro mitume ambao walitambulika kama wavuvi, lakini Bwana hatima kule mbele anaenda kuheshimisha. Walikufa, lakini walikufa katika uhodari, walikufa wameacha historia ya kwamba hawa watu walianza hivi, lakini hapa katikati kuna gia ikachenji angani, hatima yao ikawa ni bora kuliko mwanzo. Ndiyo Masihi. Tunakwepa, tunaangalia hapa tunakopita, lakini hatuangalii hatima anayotuandalia kule mbele. Kuna wakati mchungaji anapojua hapa malisho yako kule, lakini atakiwa kupita kwenye huu ukame, kondoo anaweza kaona kama anateseka, lakini baadaye akifika kwenye malisho ndo anaelewa. Wamasai wanahamahama, akiona ukame sana anahama, anaondoka. Maanake anapita kwenye ule ukame, baadaye anapata malisho. Mungu anakuandalia malisho yaliyo mema kule mbele. Njia yake ndio njia sahihi, sio ya kwako wewe. Kwa muache awe mchungaji kwako. Akiamua kukupitisha namna hii, ni yeye ametaka iwe hivyo, lakini anaandaa kukuheshimisha kule mbele, kama ilivyokuwa kwa Daudi, ambapo wakati mwanzo anamuita alikuwa ni mchungaji, lakini wakati anakufa mtumishi wa Bwana amekufa akiwa mfalme wa nchi, akifa akiwa ni jemedari, akifa akiwa ni amiri mkuu jeshi, anatoa oda kwa maaskari. Amekufa wakati akiwa anaheshimika na watu wengine, akipita mahali wanajua kiongozi mkubwa anapita, lakini mwanzo wake haikuwa hivyo. Hakuzaliwa katika familia ya uongozi, hapana. Bwana anaandaa hatima nzuri. Kwa njia anayokupitisha imebeba uzima, imebeba hatima yenye harufu nzuri, imebeba hatima yenye manukato safi. Usikwepe, usikimbie. Umemchagua yeye kuwa mchungaji, msikilize yeye. Hatima yako itakuwa bora sana. Yeye anabadilisha upepo. Gideon wakati ananyanyuliwa kuwa mwamuzi, alimwambia Bwana, kabila letu ndo dogo, au familia yetu ndo masikini, na mimi ndo mdogo. Alienda na pointi zake tatu za kushiba. Yaani kabila ambalo mimi nipo ni lile kabila dogo, alafu familia yetu ni ile masikini, alafu katika familia mimi ndo yule wa mwisho. Bwana akamwambia, sikiliza, mimi ni mchungaji mwema, njia zako si kama njia zangu mimi. Yamkini Yusufu angepata upenyo angekimbia, lakini alielewa aliye naye ni nani. Alikuwa mtumwa, akawa mfungwa, mwisho siku akawa mkubwa wa nchi. Unakopita usiangalie hapo, mwangalie kama Kristo ambaye ni mchungaji mwema kwako.
ambaye anahakikisha ulinzi dhidi yako, ambaye hataki uaibike, ambaye hawezi ruhusu mbwa mwitu akutafune. Ana kesho bora kwa ajili yako. Ana hatima nzuri kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia zako, kwa ajili ya ndugu na jamaa zako. Kwa sababu kumtumikia Mungu, Ibrahim kwenye utumishi wa Ibrahim kwa Mungu alimkumbuka Rutu. Manake hata familia zetu ziko salama kwa sababu sisi ni wa kwake. Tukihangaika kwa ajili yake, naye anahangaika kwa ajili ya mambo yetu sisi. Njia bora, njia nzuri kufika kwenye hatima ni Kristo. Na namna ya Kristo usimkere, tembea kwa uaminifu ili akufanikishe. Tumeahidiwa kwa habari ya baraka mwaka huu. Njia ni Masihi, njia ni Kristo, na yeye ndo kiongozi, na yeye ndo mchungaji. Tumfuate huyo ili hizo baraka ambazo Bwana ameziahidi tuzishike, tuzikamate.
Amen.
Faida ya tatu, katika magumu utamuona Bwana. Bwana anapokuwa mchungaji kwako katika magumu utamuona Bwana. Kama ambavyo mifugo wanapoona wamevamiwa na mchungaji anajitokeza kuwatetea, ndivyo ambavyo tunapovamiwa tunamuona Bwana anainuka kututetea. Na mtunga Zaburi 23:4 anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mchungaji ana hivyo vitu viwili. Ana gongo kwa ajili ya kupiga maadui watakaokuja kwa ajili ya kuvamia mifugo, na ana fimbo kwa ajili ya kutandika mifugo ili ikae kwenye njia nzuri. Wakati Daniel ametumbukizwa kwenye lile tundu ambalo simba wamo, Bwana alimuonekania. Shadrach na Meshach na Abednego, Masihi alijitokeza. Wakati Paulo amekubali Kristo kuwa mchungaji wake, alipokuwa gerezani alimuona Bwana. Waliposifu, mfalme alishuka, tetemeko si la nchi hii, minyororo yenyewe iliachia, ilitii. Kwa hiyo katika kupita unamuona mfalme, kwa sababu yeye anasema yeye ni mchungaji mwema, hawezi kubali ukateseka.
Amina.
Kwa hiyo katika magumu Bwana anakuona.
Amina.
Faida ya nne, Bwana akiwa mchungaji kwako, kuheshimishwa. Kuheshimishwa. Zaburi 23 mstari wa 5. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Pakwa mafuta ni ile namna Bwana anakuinua, anakupa position. Amen. Ambapo mafuta hayo Daudi anayoyasema kwa sababu alipakwa, alitoka kuwa mtoto akatoka kwenye ile position ya kuchunga kondoo huko, akapakwa mafuta na kuwa mfalme wa nchi. Kwa hiyo Bwana anapokuwa mchungaji kwako, kuna ile hali ya kuheshimishwa, kama ilivyokuwa kwa kina Petro, kama ilivyokuwa kwa kina Paulo, kama ilivyokuwa kwa kina Elia, kama ilivyokuwa kwa kina Gideon, kama ilivyokuwa kwa kina Yusufu. Na Yusufu alimuelewa Bwana wake, ndio maana anasema, Kristo anasema, na wajua walio wangu na wao wa kwangu wananijua mimi. Yusufu alimuelewa Mungu ni nani, ndio maana hakukubali kumdhalilisha au hakukubali kumkosea, na ndio maana Bwana akamheshimisha kule mbele. Unapomwacha Mungu akuchunge, unapomwacha Bwana akuongoze, anaandaa kukuheshimisha kule mbele. Kama ulimheshimu gizani, anaenda kukuheshimisha nuruni. Ulimdharau gizani, nuruni pia anaenda kukuaibisha. Ndivyo alivyo. Kamuulize Sauli. Bwana alimpa maagizo, hakutii, akayafuata wanadamu, akaacha ya Mungu. Kwa aibu.
Aliondoka. Unataka kuheshimishwa mpendwa? Mfahamu Mungu wako, mwache akuchunge. Na hali ya kuchungwa ni ile kupelekwa katika njia inayofaa. Hata kama unaona hapa naonewa, lakini njia ile iliyo sahihi, huko ndiko kuchungwa. Ni kama mwanafunzi akifeli sana chapwa, ataona unamuonea, lakini baadaye atakuja kukushukuru baada ya kuona matunda. Walimu si mko hapa? Ha? Si ndio? Kwani waliomaliza hakuna wanafunzi walikuwa wanakuchukia, baadaye wakaja kukwambia madam asante. Mimi mwenyewe binafsi nishakwenda kumfuata mwalimu wangu. Siku hiyo nimeshamaliza siku nyingi O level, nilifika mstari nikamwambia mwalimu nakushukuru. Nilikuwa sikuelewi ila sasa ndio nimekuelewa. Ulikuwa unipigi kwa ajili yako, hapana. Ulikuwa unanichapa kwa ajili yangu mimi, na ndivyo alivyo Masihi. Unapomruhusu akuongoze, kuna wakati ukikosea, ndio mtunga Zaburi anasema gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Ile fimbo inakuchapa, anakurudisha kwenye mstari ili uone neema ya Bwana kule mbele, ambapo huwezi muelewa kwa sasa, ila kwa baadaye unaweza kumuelewa Mungu kwamba kumbe hichi ndicho alichokipanga kwenye maisha yangu. Kwa mpendwa, yeye ni hodari, yeye ni mwema sana kwetu. Tumtii, tumfuate yeye ili tupate kuheshimishwa. Faida nyingine ni kuona wema na utele wa Bwana. Hiyo Zaburi ya 23 mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mwanzo tunga Zaburi alianza kwamba sitapungukiwa na kitu, alafu akaorodhesha hivyo ambavyo alivitaja kwenye hiyo mistari 6. Kwa kitu kingine, Bwana anapokuwa mchungaji kwako, wema, utele, fadhili za Bwana utaziona. Wema wa Mungu, yaani ule uzuri wake utauona. Amen. Ile namna ya kukushindia utamwona Bwana. Utaona namna hii wema na fadhili, yaani utaona namna ya utendaji kazi wa Mungu unavyofanyika. Na anasema wema na fadhili zitanifuata kwa sababu aliona namna utendaji wa Mungu ulivyotenda kazi kwenye maisha yake. Kutoka kuwa chunga mtu ambaye amezalaulika na familia ilimdharau. Hata wakati nabii wa Bwana ameenda, Mungu amemtuma, walipoitwa watoto Yesu alimsahau. Wakapita kwanza mpaka wa mwisho. Bwana jamaa akataka kumwekea mtu bongo, akamwambia hapana, mimi siangalii kama unavyoangalia. Baadaye akauliza yupo yeye, akamwambia hey, yupo mchungaji mmoja yuko kule, kaniitieni. Kaitwa Peter, Bwana anasema huyu. Anamwangalia anaona jamaa luka luka kimbuzimbuzi kondoo kondoo, afu Bwana anasema huyu ndo namtaka. Walimchukulia poa, lakini alibeba hatima ya Mungu. Walimchukulia poa, lakini wema wa Bwana ulimfuata. Walimchukulia poa poa, lakini fadhili za Bwana zilikuwa nyingi maishani mwake. Walimchukulia ndivyo sivyo, lakini Bwana alitoa tiki. Walimchukulia hafai, lakini Bwana aliona anafaa. Na akauona wema wa Bwana, akaona fadhili za Bwana. Na baada ya hapo, kwani unadhani walimheshimu? Biblia inasema alirudi, aliendelea zake kuchunga, wakawa hawana habari naye, kwa sababu tendo lililofanyika hawakukubaliana nalo. Waliona ni mauzauza, lakini baadaye yale mauzauza yalishindwa kumvumilia. Yale mapori alikokuwa anajificha yakashindwa kumhifadhi tena. Ile milima ilikuwa anajichimbia huko ikashindwa kumhifadhi tena. Ikamwambia toka, muda wako umefika. Hebu ondoka huko bwana. Unafanya nini huko? Kwa sababu Bwana ambaye ni mchungaji alishaandaa mazingira ya mtoto wake kuuona wema wake. Kwa hiyo wema na fadhili hizi ni ile namna bora utendaji kazi wa Mungu utauona kwenye maisha yako. Pale ambapo Bwana unamruhusu anakuwa mchungaji, anakuwa kiongozi kwako. Mpaka mtu ameandika hii Zaburi, ukitafakari, acha kusoma kwa mazoea. Kaitafakari, kaisome.
Kuna namna utaingia kimwili utaelewa tu. Aliandika, alielewa ni nini anamaanisha. Hapa Masihi hajaja, lakini alijua huyu ni mchungaji, kiongozi wangu, mwalimu wangu. Amen. Yeye ndo kila kitu kwangu mimi. Manake hata ukinitoa kwenye reli nitarudi kwake. Wangapi walishawahi kufuga paka hapa? Wangapi walishawahi kufuga paka? Paka ukimfukuza si anarudi? Si ndio? Sio na tabia hiyo. Hata kama umemtoa umeenda kumtupa kajeko, asubuhi unamkuta mlangoni. Uongo. Wanajua yule mimi ndo bora kwangu. Ndivyo alivyojua Daudi ya kwamba huyu Bwana ndo bora kwangu. Kama wanyama wanajua, na sisi hatupaswa kufahamu zaidi. Kama wanyama wanaelewa huyu mtu ni mwema kwangu, na sisi hatupaswa kuelewa kwamba Kristo ni mwema kwetu. Kama wanyama wanaelewa kwamba hapa ni mahali pazuri panafaa pa kuketi na kula mema ya nchi, sisi ni zaidi. Beba hiyo taswira mpendwa. Beba hiyo taswira. Yaani paka anaona yaani ule uzuri wote leo hii nitupe, narudi pale pale. Na huyo unamuona asubuhi. Hata mbwa ana hiyo tabia. Kuna rafiki yangu alishawahi kufuga mbwa, akawa ananihadisia, walimtupa wakawa wamemfunga kitambaa. Kumbe jamaa alinakili harufu, alinusa kuanzia anatoka asubuhi, anamkuta getini, mbwa amerudi. Mimi nakufahamu wewe ndio mchungaji wangu, wewe ndio unayenitunza, wewe ndio kiongozi. Kule unanipeleka kwa nani? Nimekula mema hapo, unanitoa, narudi hapa hapa, tunabanana hapa hapa wote. Sasa kama mnyama ana hiyo akili, mpendwa, mimi na wewe ni zaidi. Amen. Amen. Yaani ile picha manake, yaani unifukuze. Alafu ule ugali nile wapi? Yale madikodiko yale uliokuwa unanipikia, nani ananipikia? Anarudi nyumbani. Nalala wapi? Kibanda changu nimekiacha humo ndani humo. Humo ndo kuna banda langu humo humo. Narudi humo humo kulala humo. Lakini cha ajabu Wakristo wengi sasa hivi wako lazi kulala banda nje. Wanaacha banda zuri wanalala nje. Alafu cha ajabu wanyama wanakimbia nje wanataka mabanda. Wapendwa, sisi ni zaidi. Kristo ana mabanda mengi mazuri kwa ajili yetu. Tutoke huko, tutoke, turudi tumwambie Bwana tuna banana hapa hapa mpaka kieleweke. Faida nyingine au mambo mengine tutaona usalama na shibe. Usalama na shibe. Yohana, kwenye hiyo Yohana 10 tulikuwa tumesoma mstari wa 9. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Naye atapata malisho. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Alafu mstari ule wa 11, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Anakuhakikishia usalama ya kwamba siwezi kubali kitu kikudhuru, mimi ninyamaze kimya. Niko radhi niutoe uhai wangu mimi kwa ajili yako wewe, ili ubaki salama. Kwa Kristo anapokuwa mchungaji, kuna hiyo salama na shibe utaiona. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndipo utakapoona shalom ya Bwana. Kwenye hicho kipengele utaiona shalom ya Bwana. Yaani utamwona Mungu wa amani kwako, kwa sababu atakutetea na amani yake utaiona. Kwa sababu anakuhakikishia usalama, hawezi kukukubali mtu mwingine akudhuru. Yuko radhi afe kwa ajili yako ili wewe uwe huru. Na ndivyo alichokifanya Kristo. Kristo ni shalom kwetu. Kwa kupigwa kwake msalabani tumepona, si ndivyo? Kwa kupigwa kwake pale msalabani tumewekwa huru, si ndivyo?
Kwa kupigwa kwake pale msalabani, kama tulikuwa na laana tulibarikiwa. Manake shalom ya Bwana, amani ya Kristo tumeipata. Kwa kama yeye ni mchungaji kwetu, shalom ya Bwana tunaiona. Amani tele ya Kristo itakuwa maishani mwetu. Na ya mwisho ya saba ni ile kutambulika kwake, yani namna Bwana anavyotutambua, yani tutatambulika na Masihi. Hiyo Yohana 10 mstari wa 3 nasema, bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Huwaita kondoo wake kwa majina yao, kwa sababu anajua hawa ni wa kwangu. Akikufahamu wewe ni wa kwake na wewe ukajikabidhi kwake yeye na kumwacha yeye awe mchungaji kwako, kuna utambulisho unaupata kwake yeye. Anakufahamu kwa jina na kwamba huyu ni wa kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, kama ulienenda ndivyo sivyo, weka mazingira mazuri. Kama ulitembea ndivyo sivyo, weka mazingira mazuri. Mchungaji mwema ni huyu. Mchungaji mwema ni huyu. Mchungaji mwema ni huyu ambaye ni Bwana, ambaye ni Yehova, ambaye ni Yesu Kristo. Na kupitia yeye utatambulika na atakutambua kwa majina, kwa sababu wewe umemjua yeye naye amekujua. Atakutambua, utapata utambulisho, mema yatakufuata, mazuri ambayo Bwana ametuahidi mwaka huu tutayapata tukimruhusu yeye kuwa mchungaji kwetu, tukimruhusu yeye kuwa kiongozi kwetu, tukizifuata njia zake, tukizifuata nyayo zake, tukizifuata mienendo yake, tukifuata namna ile anataka, hakika wema wa Bwana tutauona. Na kama ni matunda ya udhihirisho wa agano la baraka, tutafanyaje? Tutakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni awabariki. Mwende mkalitendee neno la Bwana kazi, mwache yeye awe mchungaji kwenu. Bwana ndiye mchungaji mwema. Mbarikiwe sana.